Kueleza masikitiko yangu juu ya clip na mabango yanayotembea kwenye mitandao ya kijamii. Ndugu zangu, leo tarehe 25 ya mwezi wa ngapi? Ya mwezi wa 4 2023. Nimeona clip inatembea kwenye mitandao ya kijamii ikisema kwamba Yanga nimewalani, Yanga amelaniwa na kwamba watapigwa nje ndani. Kwanza kabisa leo ndiyo nimejua kwamba timu ya Yanga ina baadhi ya viongozi wenye akili ambazo ziwe masikioni. Kuna mtu mmoja anaitwa Ali nani sijui huyu. Kuna mtu mmoja anaitwa Ally Kamwe, sio Ally Kamwe, ameposti upumbavu mkubwa sana. Amechukua mabango ya mtandaoni ambayo mimi sijatoa kauli yoyote, wakayaposti kwa sababu ya hasira ya unabii niliyowatabiria siku ya tarehe 15 mwezi wa 4 ya kwamba tarehe 16 Simba watawafunga goli 2 na watapata msiba wa mtu mmoja. Nilitabiri hivyo na nikasema hakuna wa kufuta unabii ule, na nabii zangu hutabiri mbele za watu katikati ya umati. Lakini sasa hivi kuna clip ambayo inatembea sasa ambayo ameposti huyo Ally Kamwe, si ndo Ally Kamwe, ngoja nimwangalie hapa maana watoto wasikiza wana adabu kweli. Ally Kamwe ameposti hili bango, anasema hili kweli ni shimo, kwa lengo la kuishushia heshima. Alafu anaitwa ati ndio msemaji, ndio afisa habari wa Yanga. Ni msemaji wa afisa habari wa Yanga, ni mkuu. Sasa Yanga wanaweza kuweka watu ambao ni mtindo wa bongo bawa. Huyu huwezi kuwa mkuu wa idara ya habari usifuatilie chanzo cha habari ambacho umeona mtandaoni. Hii ni gazeti limepostiwa, ina maana kwa kama ana kiti mamu alishindwa kutafuta mashimo, kuna moja mbili tatu, alishindwa mkuu wa idara ya habari anakuwaje na utindo wa ubongo ashindwa kujua chanzo? Unapokuwa mkuu wa idara ya habari, ina maana kwamba umekuwa ni mtu ambaye mwenye elimu ya hali ya juu, tayari unaweza wa kuhariri habari, kuchunguza taarifa na kubalance habari ili kujua ukweli. Nasema hivi, huyu Ally Kamwe ana utindio wa ubongo na mawazo yake na akili zake zipo kwenye nini? Zipo kwenye pua. Ni mpuuzi sana huyu. Walipaswa waniulize mimi mwaka huu kwenye mechi ya Yanga hii ya kucheza Yanga na sina timu gani ya Nigeria, sijatoa unabii kwamba Yanga nafungwa na Rivers, sijatoa unabii kwamba nafungwa nje ndani. Walichofanya, wameingia kwenye YouTube. Hii hapa ni unabii ambao Yanga niliwatabiria mwaka jana na mwaka juzi kwamba watafungwa wapi Nigeria, na wakafungwa kweli kweli baada ya kuwapelekea barua za mwaliko kama unavyoona. Na hapa nahojiwa na chombo cha nini cha
Matukio mengi.
Wasafi Media, ndio alinihoji nyumbani kwangu, kilipo ambao pia Haji Manara isambaza. Ngoja kwanza twende taratibu, ngoja kwanza leo niwanyoshe kwanza, wanyoke kwanza waelewe. Haji Manara, Haji na Mwakyembe nitamjibu hapa hapa Mwakyembe, maana pia ameposti na katika vitu ambavyo kama ni akaunti yake, leo nitamjibu. Twende kwanza hapa ili niweke mambo sawa. Mnaona kilipo Haji Manara anayejiita msemaji wa Yanga ndo ameposti kilipo.
Yanga watafungwa na Nigeria na watafungwa hapa.
No?
Na Yanga Yanga mshalaniwa.
Atajua na ndugu zake. Umeona?
Watafungwa na Nigeria.
Kauli nilizungumza mwaka jana, na hapa nilikuwa nahojiwa na chombo cha nani, cha Wasafi Media nyumbani kwangu. Mimi ni brandi kuliko Manara, mimi ni brandi kuliko Ally Kamwe.
Wameshalaniwa. Wakubali
Hii kauli hii nilisema mimi mwaka jana, wakati Yanga tarehe 25 mwezi wa 4 walikuwa na mechi wapi?
Nigeria,
Nigeria. Baada ya kuandaa mkesha wa kuiombea Yanga na Simba, na Simba ilicheza TP Mazembe hapa, nikasema hivi, nje anapigwa Yanga atapigwa Nigeria na Simba atapigwa wapi? Atapigwa hapa Dar es Salaam. Nilisema mimi unabii huu.
Wakubali
Unabii huu nilisema mimi, na ikihojiwa na chombo cha Wasafi nyumbani kwangu, kwenye mjengo wangu mimi,
wakafungwa na Nigeria, Yanga wameshalaniwa.
ili mjue ni ukweli. Hii habari ndio maana amechukua wakafuta zile logo za nini za Wasafi. So maana amefuta, wameweka bango na hapa juu wakaandika logo zingine, wakafunika zile logo za nini, zile logo za nini za media yoni hoji. Twende YouTube, ni hapa,
Mchungaji amekuwa akiyasema na yanakuwa, lakini ushahidi ambao
hii hapa, mwaka mmoja uliopita. Kamao, angalia tena, 1 years ago, mtajua wenyewe.
ni vile ambavyo anasema mchungaji, heshima na
Hii hapa, mwaka mmoja uliopita nilitabiri baada ya Yanga kuandikia barua Yanga na Simba ya kwenda kwenye mkesha ili wafuzu, ili wafike nusu finali, ili wachukue kombe la Afrika.
ikiwa inatutaka pengine
Maombi yangu namuomba Mungu tukwa wote.
Wakanikatalia. Hii hapa, wakanikatalia, nikatangaza laana kwamba Yanga wamelaniwa kwa ukataa mwaliko wangu, hivyo hawatashinda.
Kipindi cha kwanza pia wakipewa penalty ya wanyama na adabu wote.
Nigeria watafungwa na Simba watafungwa,
Alafu akashindwa kufanya.
na Simba wakafungwa TP Mazembe.
Mnapata nzuri.
Asimame sasa Manara mwenye akili ambazo zipo kwenye kwapa, ili anijibu.
Kama watu
Manara akili zake zipo kwenye kwapa, ndio maana amefungiwa.
TP Mazembe na wakacheza na
Na amesema laana gani? Mimi ndiye ambaye nilitoa unabii wa Haji Manara kufukuza Simba, anajua mimi nikatoa unabii yeye na mke wa kukimbia na mwanamke.
kwenye maombi
Yule mwanamke alimkimbia kwa ajili ya unabii wangu mimi.
uliwasilisha barua kwa dispatch
Haji Manara ajenge hoja, niambie sio kweli.
sababu dispatch inapojua wanasaidi
Sasa Haji Manara unajua moto wangu, mimi babake.
Samueli ni wa
Lazima ele mimi ndo babake kiroho, mimi ndo nabii kwenye mambo ya michezo, nikitabiri nimetabiri.
wapo wa Yanga
Hapa kilipo waandishi wa habari, mwaka mmoja mzima walichofanya wamekata kilipo wakaanza kuisambaza. Hii hapa, hii hapa nahojiwa na kituo cha Wasafi Media hapa jamani, mwezi nguo nyekundu hapa na matawi ya mti ule wa mnazi wa yapo huyo nilivyovalia pale mwaka mmoja uliopita. Simba unaona, na aligongwa Simba, mnakataa. Simba aligongwa hapa, Simba cheza Jumapili akagongwa na Yanga wakati Jumapili wapi? Jumamosi kule akagongwa. Unabii wangu katimia. Sasa leo ndio nimejua kwamba Yanga wameweka afisa habari, si kiongozi wa afisa habari si na nani ambaye akili zake zimo kwenye pua. Ally Kamwe ni viongozi wa puuzi. Kwa wapuuzi na wapuuzi wamekutana. Haji Manara posti klipo, Ally Kamwe kaposti gazeti. Yaani ng'ombe kwa ng'ombe wamekutana. Wanapotosha unabii wangu. Na sikutabiri mabaya. Tarehe 15 ya mwezi wa 4 nikatoa unabii pale stendi kwamba Yanga itashinda. Merazuli itashinda. Lakini tarehe 16 kwenye mechi ya Simba na Yanga natangaza msiba ya kwamba Simba atashinda goli 2. Alafu kuna msiba wa washabiki utatokea, mashabiki wa nini? Wa Yanga. Na nikata 16 waligongwa, waligongwa kweli kweli. Unabii ukatimia. Mbona mkunitukana? Unabii utimia na msiba ulitokea.
Vyombo vyetu vya habari vilitangaza msiba huo. Shabiki wa Yanga kufa kwa pressure baada ya Yanga kugongwa nani? Kugongwa na Simba. By the way, nikazungumza Yanga ikicheza tarehe inayogawanyika lazima afungwe. Nimesikia sasa leo ndo nitawatabiria Yanga, si mna marudiano? Si mna marudiano? Lakini mimi ni Mtanzania. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan akaonyesha moyo wa kusapoti michezo, na mimi nimekuwa mtu namba moja Tanzania wa kuhamasisha hivi, kama Yanga inacheza na timu ya nje, mashabiki wa Simba tujitokeze na kwa wingi na timu zingine kufanyaje? Kushangilia timu ya Yanga. Na kama Simba inacheza na timu ya nje, mashabiki wa Yanga wote wajitokeze kuipa company, kuishangilia timu ya nini? Timu ya Simba. Leo hii nawezaje? Na Yanga bahati nzuri ilitamkiwa neno la unabii na nabii mkuu Mheshimiwa John David, nakumbuka ilitamkiwa kufanya vizuri. Kuna mtu mmoja anaitwa Akili 5000 ndiye alijitokeza pale madhabahuni ikabarikiwa. Sasa mimi nawezaje kwenda kinyume na neno la nabii mkuu? Nawezaje? Hata kama unabii naona kwamba Yanga anapigwa na timu ya nje, siwezi nikasema ili kutokuwapa hofu nini wachezaji wetu. Mimi ni mzalendo kwenye nchi hii, na mimi bahati nzuri niwaambieni ukweli, mimi ni mwana Yanga damu damu kabisa. Mimi ni shabiki wa Yanga toka nimezaliwa, lakini bali Mungu alivyoniita nikajitenga mambo ya mpira. Ndio maana natoa unabii kwa timu zote. Sasa Haji Manara huyu